خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo katika darsa yetu ya leo tutaangalia kuhusiana na umuhimu wa swala au nafasi ya swala katika Uislamu. As-salatu wa makanatuha fil Islam, swala na nafasi yake katika Uislamu. Ni ipi nafasi ya swala katika Uislamu? Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, tutambue kwanza Uislamu, kad adhama alislamu sha'na sala, Uislamu umelitukuza sana jambo la swala. Uislamu umeipa nafasi kubwa sana swala, wa rafa'a dhikraha wa a'la makanataha, bali Uislamu ukainua utajo wake, yani ukainua utajo wa sala, bali pia ukaipatia swala nafasi ambayo ni kubwa kabisa. Kwa nini basi Uislamu ulichukulia hilo? Ni kwa sababu tu fahia a'dham arkani lislam. Tutambue kwamba swala ni moja katika zile nguzo tano za Uislamu, bali swala inachukua nafasi ya pili baada shahadatain, baada ya kuwa mtu anapokuwa tayari ameshatamka shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah azza wa jal peke yake, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Shahada ya kwanza ni mtu kushuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah azza wa jal, na kushuhudia yani hamna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ibada zako uzielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zako zote usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, Allah qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema ya Muhammad, swala zangu, ibada zangu zote nazozifanya zote hizi ni kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala sitomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa hiyo ukifanya ibada, basi ibada hizo ziwe umwelekezee Allah peke yake, iwe ni kwa ajili tu ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shahada ya kwanza ni kushuhudia kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kushuhudia kwamba Muhammad, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, ya kwamba yeye ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa mtu ameshatamka maneno haya, tayari yeye ni Muislamu, ameyatamka kwa ulimi na amekiri kwa moyo, basi tayari ameshakuwa ni Muislamu. Lipi ambalo litakalofuatilia baada ya hapo? Ikawa swala imechukua nafasi ya pili katika zile nguzo za Uislamu baada ya kuwa tayari, kwa sababu ibadati zote ili ziweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bisharti lazima kwanza wewe ni Muislamu. Yule atakayefanya na ilhali hana imani, hajashuhudia shahada mbili, afanye atakavyofanya maisha yake yote, atambue hana chochote anachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sawa na kupoteza umri wake tu. Kwa hiyo tutambue kwamba sharti la kuwa wewe ni Muislamu au ili amali zako zikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kwanza uwe tayari wewe una imani, umeshashuhudia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, na ushuhudie kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika zile nguzo tano za Uislamu, Ikaanza shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema iqamatu salah, kwamba bunya alislam ala khamsin, Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Alafu Mtume akasema labda hajjul bait, kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, au iqamatu salah, au kusimamisha sala, kabla hajasema kwanza shahada mbili. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ili amali zako ziwe ni zenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kwanza umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni Muislamu, umwamini Allah na uamini kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, na ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Nafasi ya pili au nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, katika hadithi ya Abdullah bin Umar anasema iqami sala, ni wewe kusimamisha sala, ambapo ndiyo darsa yetu leo inaongelea kuhusiana na kipengele hicho, iqamati sala, mtu kusimamisha swala. Na hili ndugu zangu katika imani ni wengi katika Waislamu, hata yule ambaye tayari ameshatamka shahada mbili, lakini utamkuta ni mtu ambaye hana habari na swala wakati mwingine, na huyu yuko katika mtihani. Bali imefikia ulama kusema kwamba kwa mujibu wa maneno ya Mtume swalla salama, kusema tofauti iliyoko kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni mtu kuacha swala. Wewe ukiacha swala wewe sio Muislamu, wewe ni kafiri, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini basi? Kwa sababu tu kwanza swala katika amali zako zote unazozifanya, jambo la kwanza hata katika mizani siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwekwa mizani kwa ajili ya kuhesabiwa, jambo la kwanza litakalochukuliwa na kuwekwa kwenye mizani itakuwa ni sala. Tuko katika darsa ya leo ambayo inaongelea kuhusiana na umuhimu wa swala, ama ni ipi nafasi ya swala katika Uislamu. Nguzo ya pili tumesema kwamba ni iqami swala, mtu kusimamisha sala. Nguzo ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema itai zaka, ni wewe kutoa zaka, yani ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni za kutoa zaka, wal haji, bali pia kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pia lina mtihani mkubwa sana katika vipengele viwili. Kuna Muislamu tangu ameumbwa, tangu ameshabaligh na ameruzukiwa mali nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hana habari na suala la zaka. Anaona zaka ni kama kitu ambacho hakina nafasi katika kwa upande wake yeye. Au pia vile vile suala la hija, mtu kafikia kiwango cha yeye anaweza akawa na mali ya kuweza kumpeleka kule, masurufati yake yote, kuanzia safari yake, kula yake, malazi yake, na ziada ya hapo na chakula cha kuacha nyumbani kwa familia yake, na ziada pia akabaki naye, lakini bado suala la haji kwake yeye hajaona kwamba lina umuhimu katika nafsi yake, waliyadhu billah. Allah tuepushe na watu wa aina hiyo. Na jambo lingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hizo nguzo tano ambapo Uislamu umejengeka katika nguzo hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibada ambayo kaifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwaka mara moja, ambao inakuja katika mwezi huu ambao unaitwa mwezi wa Ramadhan. Somo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wassalatu hiya awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyamah. Kwa nini basi leo tuko tumechagua mada hii? Ni kwa sababu kwanza swala ndiyo amali ya kwanza kabisa mja ataulizwa kwayo siku ya Kiyama katika matendo yake. Rawa Tabarani fi al-Awsat min hadithi Anas radhiyallahu anhu, amepokea Imam Tabarani kutokana na hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yani qala Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Ni wangapi katika Waislamu ambao hawafungi, hawaswali, lakini inapofika Ramadhani utamkuta yeye ni wa kwanza atafunga. Hatuna maana kwamba uache kufunga ufanye nini, lakini hizi ibadati pia na hizi arkani zimekuja kwa utaratibu. Ndipo tukasema kwamba huwezi wewe eti ukawa si Muislamu ukaswali alafu ukategemea upate ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukawa wewe hujamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ukatoa zaka alafu ukategemea kwamba kuna chochote utakipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili yote haya yakubalike, lazima kwanza imani ipatikane. Kwa hiyo kadhalika hizi baada ya shahadataini tumesema swala ndio nafasi ya pili katika zile nguzo za Uislamu. Baada ya hapo ikaja saumu. Sasa wewe iweje kwamba umeacha swala na unakimbilia kufunga, unafarakanisha hizi alafu unategemea upate nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ni wangapi katika Uislamu leo wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini kwenye ibada ya swala hawapo, yani hawana habari kabisa, kana kwamba labda hiyo sio moja katika nguzo za Uislamu. Hawa ni watu ambao kadhalika wako katika hatari. Tutambue tu ya kwamba swala ni jambo la kwanza hata katika mizani utakapowekwa mbele, utakaposimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kuulizwa wewe itakuwa ni swala, kwa mujibu wa maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, jambo la kwanza kabisa atakalohesabiwa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa katika kisimamo kizito mbele ya Mola wao mlezi. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sala. Mtume akasema as-sala ni sala. Fa in saluhat, ikiwa swala itakuwa ni nzuri, safi, imegizi vigezo na masharti, basi swala hasairu amalihi, yale matendo mengine yote yaliyobakia yatakuwa ni mazuri. Hali kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yatakuwa ni ya kujazia jazia tu maadamu swala imeshaonekana iko vizuri. Wa in fasadat, na ikiwa swala basi ikaonekana ni mbovu, imechafuka, haina nafasi, yani ni ovyo ovyo, uliswali vile unavyotaka, ima hukuswali kabisa, fasada sairu amalihi, na hata matendo mengine usitegemee kwamba yatasaidia chochote. Kwa hiyo wewe unayefunga na ilhali huna habari na swala, swala ndiyo ya kwanza, tambua kwamba utakayehesabiwa ikiwa swala hutokuwa nayo, haikuonekana katika mizani yako, haya matendo mengine hayatosaidia chochote. Rejea kwa Mola wako, fanya ibada, tubia na tambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Tawwabur Rahim, yeye ni mwingi wa kupokea tauba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim na atakukubalia. Kwa hiyo rejea, fanya ibada. Wassalatu ayuha alahiba, na swala enyi ndugu zangu, hiya alfariqu baina almuslimi walkafir, ndiyo inayetenganisha na kufarakanisha kati ni yupi muislamu na ni yupi kafiri. Qala ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa in tabu, ikiwa watatubia, wa aqamu sala, kisha wakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakawa ni wenye kutoa zaka, fa ikhwanukum fi dini, tambueni basi hawa watakuwa ni ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo mtu asiyeswali, iwe ni mke wako, iwe ni mtoto wako, iwe ni kafiri, iwe ni tofauti, sio Muislamu. Huwezi ukamuita Muislamu kwa sababu tu ameitwa Juma, ameitwa Abdullah, majina haya si sababu ya kusema kwamba wewe ni Muislamu. Hiya ni majina tu ya kutambulisha nembo kwamba jina hili linafanya huyu ni Muislamu, lakini kinachokufanya wewe uwe ni Muislamu wa kisawasawa ni wewe kutekeleza ibada ambazo umefaradhishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. John anaweza akajiita Juma, sijui nani huko akajiita, lakini kinachoangaliwa wewe Uislamu wako, nafasi ipi, yani na moyo wako una nini katika kutazama Uislamu, au Uislamu una nafasi gani kwako wewe. Allah akasema fa intabu wa aqamu salata wa atau zaka, ikiwa watatubia wakasimamisha swala, wa atu zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi dini, basi tambueni hao ni ndugu zenu katika dini. Wanufassilu alayati, na hivi ndivyo tunavyozipambanua ayat, liqaumin ya'lamun, kwa watu ambao wanaotambua. Rawa Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, amepokea Imamu Muslim katika hadithi itokamanayo na Jabir, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku sala, kati ya mtu na kati ya shirki na ukafiri ni mtu kuacha swala. Yani kati ya Muislamu na shirki au kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni mtu atakapokuwa ni mushrik na mtu ambaye atakayekuwa ni kafiri. Mtume swalla salam anasema tofauti iliyoko kati ya mtu huyo, anasema ni mtu kuacha swala. Kwa hiyo wewe ukiacha swala tayari wewe sio Muislamu kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu hajizun baina al-abdi wal maasi. Lakini pia tutambue, kwa kuwa tunaongelea nafasi ya swala katika Uislamu, tujue kwamba swala ndicho kizuizi, ni hajiz baina al-abdi wal maasi, ni kizuizi kinachomzuilia mja na yeye kufanya maasiya. Ili asifanye maasiya, basi lazima awe ni mwenye kutekeleza ibada ya swala. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Kuonyesha kwamba mtu atakaposwali swala kwa vigezo na masharti kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatekeleza, basi atambue swala yake hiyo itakuwa ni yenye kumuonya, ni yenye kumkataza na maasi, ni yenye kumkataza na mambo machafu, ni yenye kumkataza na fahsha, na mwenye kumkataza na munkar, kama ilivyokuja katika sura Al-Ankabut anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya swala inakataza mtu kufanya machafu na inamkataza mtu kufanya mambo ambayo ni munkar. Ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba swala nafasi yake ni kubwa sana kwa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ndipo tulipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume awe ni wa mwisho, yani katika maneno yake mwisho akiwa katika sakaratul maut bado anahusia umma wake, ikiwa indalla ala shay'in innama yadullu ala ahamiyatiha, ikiwa inaonyesha jambo maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni kwamba inaonyesha juu ya umuhimu wa nafasi ya swala. Mtume hakuwaeleza hiki wala kile, hata yuko katika sakarati, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusia umma wake. Bado anataka kukata roho, lakini bado anawahusia umma wake juu ya suala la swala, kuonyesha nafasi ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yualiju sakarati almaut, anapambana na ile sakarati na ule ulevi wa kifo, bado anasema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, swala swala, yani ala swala swala na wale ambao mmewamiliki mikono yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusia umma, anatoa da'wa bado yuko katika sakaratul maut, anahusia watu wasije wakaacha kutekeleza ibada ya swala. Walaha fadailun adhima, lakini pia tutambue kwamba swala ina fadhila nyingi sana. Minha, ya kwanza kabisa anasema annaha kafaratun lil khataya wadhunub, kwamba swala ni kafara, yani ni kitu ambacho kinafuta makosa ya mja na ni kitu ambacho kinachokufuta madhambi ya mja. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayiat. Mahallu shahidi katika aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal hasanati yudhhibna sayiat dhalika dhikra lidhakirina, hakika ya mambo mema ikiwemo swala ni moja ya vitu ambavyo vinafuta sayiat, makosa na mabaya na machafu ambayo amefanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kupitia sala, basi sala inachukua nafasi ya kumfutia makosa yake. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Imam Muslim kadhalika Imam al-Bukhari katika sahihi zao mbili katika hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema araaitum, je, yani mwaonaje, lau anna naharan bibabi ahadikum, lau katika nyumba ya mmoja wenu pangelipatikana kuna mto unaopita katika mlango wa nyumba ya mmoja wenu, yakhtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, akawa mja yule au mwenye nyumba yule akawa anaoga kwa kupitia maji yale ambayo ni masafi yanayopita katika mlango wake au katika mto unaopita katika mlango wake, anaoga kwa siku mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, panaweza pakabakia katika mwili wake uchafu wa aina yoyote? Haya ni maneno anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake. Na ni mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kufikisha dawa, basi hutumia uslubu wa istifham ili yule anayeelezwa akae attention katika kutaka kusikiliza ni kipi ambacho anaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, mwaonaje lau katika nyumba ya mmoja wenu pangelikuwa katika mlango wake pana mto wa maji masafi, kuna mto wa maji masafi ambaye anapita katika mlango wake, kisha mwenye nyumba yule akawa anaoga mara tano kwa siku, je, kuna uchafu wote unaweza ukabakia katika mwili wake? Qalu, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yabqa min daranihi shay'un, hakiwezi kubakia chochote katika mwili wake, bi maana hakuna uchafu wote ambao unaweza ukabakia katika mwili wake. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhalika mathalu salawati alkhams, hivyo ndivyo mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hufuta makosa ya mja kwa kupitia hizo swala tano, kwa sababu unaswali mara tano kuanzia salatu subh, Salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha, unazitekeleza tena kwa nyakati na jamaa, basi tambue kwamba swala ile itakukataza na machafu. Kadhalika swala ile ni kwamba inakufutia yale machafu na yale makosa yote ambayo umeyafanya. Wa minha ay min fadaili sala, miongoni mwa fadhila za swala, anna hadhihi salatu nurun lilabdi, swala hii ni nuru kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hana swala basi ajue kwamba hana nuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ni nuru kwa mja siku ya Kiyama, yani mbele ya Mola wake. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Malik al-Ash'ari, ameipokea Imamu Muslim katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema at-tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya iman. Yani mja kubaki na tahara hiyo inahesabika kwamba ni nuru ya iman, ni nusu ya iman. Walhamdulillah, na maneno haya ambayo ni katika adhkari kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusema alhamdulillah, thanaa ala Allah, kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala, himdi zote nzuri ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema walhamdulillah tamla'ul mizan, kusema alhamdulillah hiki ni kitu ambacho kinajaza mizani yako, ewe ndugu yangu katika imani. Tambua kwamba kukithirisha adhkari hizi ni vitu ambavyo vinajaza mizani yako, rasuli zako unajiandalia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah tamla'ul mizan, kusema alhamdulillah ni jambo ambalo linajaza mizani. Wa subhanallah, na kusema subhanallah kwa yakini kwamba unamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, ametukuka Allah azza wa jalla. Walhamdulillah, na kusema alhamdulillah tamlaani au tamla'u ma baina samawati wal ard. Kuyasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yanajaza ujazo kati ya mbingu na ardhi. Kisha akasema wassalatu nurun, mahallu shahid, kuonyesha kwamba swala ni nuru kwa mja atakapokuwa ni mwenye kuitekeleza vile alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue kwamba swala hiyo itakuwa ni nuru kwa mja huyu. Wasadaqatu burhanun, bali kutoa sadaka pia hiyo ni hoja ya kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabru dhiyaun, na mtu kuwa na subira huo ni mwanga na ni nuru au ni mwanga kwa mja huyu. Walquranu, na Qur'an, wewe kudumu na kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hujjatul laka au alayka, tambue kwamba hiyo Qur'ani itakuwa ni hoja ya kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au alayka, au Qur'ani itakuwa ni kichochezi cha kukuchochea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ulisoma Qur'ani, basi Qur'ani itakutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ulisoma Qur'ani na ukaifanyia kazi, Qur'ani itasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kukutetea ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe ambaye hujikurubishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, unategemea nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qur'ani itakuja kuwa ni kichochezi juu yako. Allah atuepushe na atujalie, atuepushe isije Qur'ani ikawa ni kichochezi, bali Qur'ani tuisome na ili iweze kuwa ni mtetezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie hivyo. Kullu nasi yaghdu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila watu wanaamka asubuhi, wanapambazukiwa asubuhi, wanapopambazuka wanaamka. Fabai'un nafsa, katika hao watu wako ambao wanaziuza nafsi zao, bimaana wasishughulike na mambo ya kuitafuta akhera na mambo ambayo yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wako ambao wanaziuza nafsi zao, famutiquha, wako ambao watakuwa ni wenye kuzikomboa nafsi zao, au mubiquha, au wako ambao watakaoziangamiza nafsi zao. Wewe utakayesimama umepambazukiwa asubuhi ukasema alhamdulillah, kisha ukaanza kutekeleza yale uliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yale uliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambue kwamba wewe unaikomboa nafsi yako. Na wewe ambaye umepambazukiwa na ilhali umeshamtupa Allah subhanahu wa ta'ala, umeitupa Qur'ani, umetupa swala, umetupa zaka, umetupa saumu, umetupa kila kitu ulichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambue kwamba wewe unaiangamiza nafsi yako. Wa minha ayuha almuslim, na miongoni mwa fadhila za sala, ewe ndugu yangu katika imani, ni kwamba sala yablughu, anasema yablughu bisalati wasiyami maqama shuhada, yani swala kwa mtu anayeiswali kisawasawa, kadhalika anayefunga kisawasawa, Kufanya hivyo ni mambo ambayo yanakupelekea wewe kuwa katika daraja la mashuhada, na mnajua ujira alioandaliwa mtu anayekufa shahidi katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Imamu Ahmad kadhalika, amepokea Imamu Ahmad katika musnad yake kutokana na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema kana rajulani min Baliyin, walikuwa watu wawili katika kabila la Bali. Anasema min Qudha hayyin, na hii Bali ni mtaa katika mitaa min Qudha, katika kabila la Qudha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana rajulani min Baliyin, na hii Bali anasema ni hayyun min Qudha, ni moja katika mitaa ya kabila la Qudha. Watu wawili hawa aslama ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walisilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastushhida ahaduhuma, na akawa amekufa shahidi mmoja wao, bimaana akauawa na ilhali yeye ni shahidi. Wa ukhira al-akharu sana, na mmoja akawa amecheleweshwa kwa muda wa mwaka mmoja. Qala Talha bin Ubaidillah, katika kuelezea maneno haya akasema Talha ibn Ubaidillah, fa uritu aljanna. Talha anasema kwamba nikaonyeshwa, fa uritu aljanna, nikaonyeshwa pepo. Faraaitu fiha almuakhara minhuma, nikamuona yuko peponi tayari ameingia peponi yule ambaye amecheleweshwa katika wale watu wawili aliocheleweshwa kufa, nikamuona tayari ameingizwa katika janna. Udkhila qabla shahid, yule wa kwanza amekufa shahidi, lakini yule aliyocheleweshwa kwa muda wa mwaka mmoja, mimi nikamuona tayari yeye ameshaingia peponi kabla yule ambaye alikufa shahidi. Faajibtu lidhalik, anasema kwamba nikashituka katika hilo, nikaona iweje kwamba huyu kachelewa, yule alikufa na ilhali ni shahidi, na mnajua ujira anaopata mtu ambaye ni shahidi. Sasa najiuliza imekuwaje kuwaje yule ambaye alicheleweshwa tena yeye ndo kafanyaje, kaingia peponi kabla yule aliyotangulia kufa na ilhali yeye ni shahidi. Fa asbahtu, kisha baada ya hapo nikapambazukiwa nilipoamka asubuhi. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, nikalielezea hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au dhukira dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au likaelezwa hilo baada ya kulieleza kwa jamaa wengine, basi likafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, likatajwa kwamba fulani kasikia 1 2 3. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisikia maneno yale, faqala, akasema alaysa qad sama ba'da Ramadan, je ba'dahu Ramadan? Anasema je, huyu ambaye alicheleweshwa kwa yule ambaye tayari ameshakufa shahidi, huyu aliyebakia je hajafunga baada ya yule aliyotangulia, huyu hakufunga mwezi wa Ramadhani? Wa salla 6000 raka, na akaswali raka 6000 au kadha wa kadha. Au Mtume akasema au akafanya kadha kadha, bimaana anakusudia kwamba akafanya kheri 1 2 3, yani kakithirisha kheri nyingi. Salata sana, na akaswali swala au akasali wa kadha rak'ata salati sana, na hivyo hivyo akawa ameswali rakaa za muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hilo la wewe kuswali swala kwa nyakati zake, kwa masharti yake, na kwa kufuata vigezo vyote, na ukawa unajiepusha na mabaya, hilo linakufikisha wewe daraja la mashuhada. Angalia, hawa ni watu wawili walikuwa, mmoja kafa shahidi katangulia, lakini yule alivyokuja kuoteshwa, huyu jamaa anaelezea, anasema kwamba Abu Talha anasema kwamba nikafanyaje? Talha bin Ubaidillah anasema mimi nikamuona yule aliyokufa shahidi kachelewa kuingia peponi, yule aliyechelewa kufa yeye tayari nikamuona yuko peponi. Ni kwa sababu ya zile ibadati khairati alizozifanya, kakithirisha kufanya mambo ambayo ni ya kheri, ikawa ni sababu ya yeye kutangulia kuingia peponi na kuhesabiwa ni katika mashuhada. Wassalatu yajibu an tuadda fi awqatiha almuhaddada, lakini pia tujue kwamba swala inatakiwa itekelezwe kwa nyakati zake ambazo imewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameiwekea swala wakati maalumu, si mtu aswali tu vile anavyotaka yeye, imewekewa kisheria. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, tambueni ya kwamba sala imewekewa wakati maalumu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ole wako ndugu yangu katika imani unayoswali vile unavyotaka.
Ima umeswali swalatu subhi, swalatu dhuhuri umeacha ukaja ukaswali kwenye swala ya magharibi, au wakati mwingine ukaziacha kabisa, au wakati mwingine ukaswali zote ukazikusanya katika wakati mmoja wa Isha huko, kwa sababu ulikuwa eti busy na shughuli zako. Tambua uko katika hasara. Swala si swala la mchezo, bali swala ni jambo ambalo limewekewa wakati maalum. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Qala al-Bukhari, amesema Imamu al-Bukhari, wa ada'u salati fi waqtiha min ahabbi al-a'mali ila Allah. Anatuelezea kwamba kuitekeleza swala kwa wakati wake ni moja katika amali ambazo ni zenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah bin Mas'ud, amepokea Imam Muslim na Imam al-Bukhari kutokana na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qal, anasema Abdullah bin Mas'ud anasema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, ni amali ipi yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema as-salatu ala waqtiha, ni mtu kusali sala kwa nyakati zake, bimaana akawa si mwenye kuipoteza, bali Allah subhanahu wa ta'ala akamwahidi adhabu kali sana yule mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuswali na ilhali ni mwenye kuzipuuza puuza sala zake. Akasema fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika swala zao ni wenye kuzipuuza, ni wenye kusali kwa kuzisahau sahau, ni wenye kuswali vile watakavyo. Huyu anayeswali kuzikatakata swala zake au asisali kwa nyakati zake anaahidiwa adhabu kali kiasi hicho na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe ambaye usioswali kabisa utakuwa na nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo miongoni mwa amali ambayo inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuelezea Abdullah bin Mas'ud baada ya kuwa amemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ayyul amali ahabbu ila Allah, ni amali ipi yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akampa jawabu kwa kumwambia as-salatu ala waqtiha, ni mtu kuswali swala kwa kupitia nyakati zake. Qala thumma ay, kisha Abdullah bin Mas'ud akasema kisha ipi ewe Mtume wa Allah, baada ya swala ipi amali nyingine? Qala, akasema birrul walidain, ni mtu kuwafanyia ihsani, kuwatendea wema wazazi wawili. Bali ni suala ambalo ni adhim, suala la kuwatendea ihsani na wema wazazi wawili, bali Allah subhanahu wa ta'ala kalikokoteza mno, kalisisitiza mno, mpaka Allah akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amehukumu Mola wako mlezi ya kwamba usiabudu chochote kile isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Baada ya hapo akasema wabil walidaini ihsana, katika aya moja hiyo, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Bali wewe kuto kuwatii wazazi wawili, ukawafanyia maasi wazazi wawili, ukaasi wazazi wawili, hiyo ni sababu tosha ya wewe kukosa janna. Na janna iko Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwamba kwa wewe kuwatii wazazi wawili ni moja katika sababu ambazo zinakupelekea wewe kupata yale ambayo ameandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wema. Qal, kisha akasema, yani Abdullah bin Mas'ud katika kuendelea kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam bora ya matendo ambayo yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia thumma ay, kisha ipi ewe Mtume wa Allah? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aljihadu fi sabilillah, ni mtu kupambania, ni mtu kupigana jihad katika kuitetea dini ya Allah azza wa jalla. Ndugu mtazamaji, tutambue kwamba hadhihi salatu yajibu an tuadda fi buyuti llahi azza wa jalla, kwamba sala hizi ambazo tunazoziongelea zinatakiwa wazitekeleze watu katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, katika masajid, misikitini. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, na utakapokuwa pamoja nao ewe Mtume wa Allah na ukasimamisha swala, faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, basi waje kundi pamoja nawe, yani mswali kwa jamaa tena msikitini mswali swala. Baada ya hapo wale watakaokuja hapa, hii aya inaelezea namna gani watu waswali pindi wanapokuwa vitani, na swala la kufundisha swala ya watu wanapokuwa katika hofu ni swala ambaye kaichukulie yeye Allah subhanahu wa ta'ala Na kaieleza namna gani watu wanatakiwa watekeleze ibada hiyo. Katika sehemu ambayo mtu anakuwa yuko katika hali ambayo ni ngumu mno, ni pale unapokuwa umesimama na maadui wako mbele. Kama ingelikuwa na nafasi ya kwamba eti tuache swala sasa, wakati huu ingekuwa mimbabi aula, kwa sababu tayari tuko katika hofu ya hali ya juu, lakini pamoja na kwamba maadui wamesimama na silaha wanakuja, bado wakati wa swala ukifika, mnatakiwa mfanyaje? Msimamishe swala. Fabayanat al-aya wujuba salat, aya zimebainisha uwajibu wa swala, tena salatul jamaa fi hali alharbi, mtu anapokuwa yuko katika vita, fa fi hali as-silmi min babi aula. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba mtu anapokuwa yuko salama, yuko na amani, yuko na afya nzuri, itakuwa ni aula zaidi yeye kuweza kuitekeleza swala. Lakini pia Imamu al-Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu wanaelezea kwamba wanasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema inna athqala salati ala almunafiqin, hakika swala ambayo ni nzito mno kwa watu ambao ni wanafiki, salatu al-ishai wa salatu al-fajr, ni swala ya Isha kadhalika swala ya alfajiri. Kisha Mtume akasema walau ya'lamuna, na lau watu hao wangelikuwa wakitambua ama wanajua ma fihima, ni kipi ambacho wao wangekipata kwa kupitia swala mbili hizo, la atauhuma walau habwa, basi wangelikuja hata kama ingelikuwa mtu hana uwezo wa kwenda kutembea kwa miguu, labda atambaye, basi wangeziendea swala hizo. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, mpaka kufikia hapa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuzitekeleza ibadati ikiwemo swala kwa nyakati zake, bali ibada zote ambazo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kuzitekeleza, na pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na yale yote ambayo yasimridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.